Shida iliyopo, watu wengi wanakimbilia kuomba bila kuwa na matazamio, bila kuwa na matakwa, na maombi yao tu waga ni Baba nisaidie, Baba niokoe, Baba niguse, Baba niangalie, Baba fungua marango. Lakini maandiko yanasema ya kwamba akishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Kwa hiyo hata kama mtu ni mpagani, si Mkristo, akiwa na matakwa, akiwa na matazamio, akiwa na matarajio na akawa yuko hai, amini hili ya kwamba Mungu atamshibisha. Na ndio maana kuna watu ambao hawatumii nguvu za giza, sio wachawi, sio washirikina, hawaombi, hawasali, hawajaokoka, lakini mambo yao yanafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema akishibisha, akishibisha kila kilicho hai matakwa yake, akishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Mungu ana uwezo wa kukishibisha kila kilicho hai. Kigezo na masharti tu, kiwe na matakwa, kiwe na matazamio, kiwe na matarajio, kiwe kuna kitu kinatarajia kwenye maisha. Kama hakuna kitu unachokitarajia kwenye maisha yako, hakuna kitu unachokitazamia kwenye maisha yako, hakuna utashi ulionao kwenye maisha yako, saa nyingine kushibishwa na Bwana ni kazi. Kuna watu wanasema, oh, namshukuru Mungu kabisa. Kuna video nyingine nawe kuiona. Namshukuru Mungu, nilimwomba mume amenipa, alinipa mume, amenipa mume. Nilimwambia anipe mwenye gari na asiwe Msukuma. Amenipa ana gari na ni Mchaga. Alikuwa na matarajio ya kwamba anataka mume ambaye ana gari na asiwe Msukuma. Wasukuma Bwana asiwe. Na Mungu akamshibisha. Akapata mume wake mwenye gari ambaye sio Msukuma, Mchaga. Kimaro, Incha, Lema, Mushi. Kwa sababu gani? Mungu anakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.